Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wako sahihi sasa, hebu washirikishe wengine, watumie linki zetu, wapigie simu, waambie kipindi chako pendwa, maombi ya mashujaa asubuhi kiko hewani na wako mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa ajili ya asubuhi tulivu hii. Sante kwa ajili ya baraka unazombariki mtumishi wa Mungu huyo. Mbariki sawasawa na neema yako na upendo wako. Achilia upendo wako Bwana usiyepungua juu yake na ndani yake, na mpe sasa sababu ya kuanza na wewe katika asubuhi ya leo, na mpe neema ya kuelewana na neno lako katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo na asubuhi tulivu ya leo unapatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Kama kuna siri ya ajabu ni siri ambayo Mungu ameiweka kupitia kuona. Unajua kuna kuona na kutazama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunapotazama ni yale macho ya kawaida ya mwili ndiyo yanayotazama, lakini kuona ni fumbo la kiroho ambalo linaamuliwa na macho ya ndani. Maisha ya mwanadamu yamefungwa katika siri ya mwilini na rohoni, na mambo mengi ambayo Mungu ameahidi kwa wanadamu huwa hayaonekani kwa kutazama, huwa yanaonekana kwa kuona. Ndio maana katika Yeremia 1:12 Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Hamwambii unatazama nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maisha yako yanaangaliwa, yanaonwa kutoka ndani. Kwa nini? Kwa sababu baraka zote tunazoziendea zimewekwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Mungu anaposema maneno haya, najua mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo mema, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho, hazungumzi katika lugha ya kutazama kwa macho. Baraka zetu zimewekwa rohoni. Kwa hiyo kama zimewekwa rohoni, kinachoona ni macho ya rohoni, macho ya ndani. Ndio maana mtu mwenye hekima huyu Solomoni anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maisha ulionayo ni mtazamo wa nini kile unaona. Watu wengi wanalalamika kumlalamikia Mungu, lakini sikiliza, Mungu hakupi zaidi ya kile unachoona. Unachoona ndiyo sehemu na portion ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Lou Holtz. Huyu Lou Holtz aliwahi kuzungumza maneno yake haya, akasema maisha yako yana 10% ya kile ambacho kinatokea kwako, lakini 90% huwa ni matokeo ya jinsi unavyoona. Kwa hiyo kama unaona na unayaishi maisha mabaya, maana yake ni macho yako ndicho yalichokiona. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha mtazamo, anza kubadilisha mtazamo kutoka ndani yako. Huli kile usichokiona, unakula kile ulichokiona. Nisikilize mtumishi wa Mungu, 10% tu kile kinachotokea kwenye maisha yako ni kile kinachokuja kwa bahati mbaya au kwa bahati njema, lakini 90% unachoyaishi maisha yako ni kile unachokiona, ni kile ulichokiona ndani, kwa sababu kile unachokiona ndicho utakachokitendea kazi. Kwa hiyo kama huoni chochote, huwezi kutenda chochote. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo huna sababu ya kumlaumu shetani, bali unapaswa ujilaumu mwenyewe kwa namna unavyoona. Ukiona kidogo utapata kidogo, ukiona kipana utapata kipana. Anza kujifundisha namna ya kuona maisha yako unayovyotaka yawe, kwa maana 90% ya kufanikiwa kwako unatengeneza mwenyewe kwa namna unavyoona. Kazini kwako baraka zote na neema zote unatengeneza mwenyewe kwa namna unavyoona. Ukiona umasikini utakuwa masikini, ukiona utajiri utakuwa tajiri. Sikiliza mtumishi wa Mungu, bahati njema ni 10% tu, lakini 90% ni wewe Tengeneza kupitia na unavyoona aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Baki umebarikiwa. Tazama maisha ulionayo, vile unavyoishi, unavyotembea ni matokeo ya kutazama kwako. Ukibadilisha kutazama, utabadilisha matokeo katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niishie hapa tafadhali, nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoanza asubuhi ya leo, haya maneno ambayo umeyaachilia tuyatafakari, ninaomba Bwana yakawe funguo na kichocheo ndani ya mtu huyu. Mfundishe mtu huyu kuona, fundishe mtu huyu kuona, aishi katika kutendea alichoona kile ndani, sio kinachotazamika kwa macho. Kinachotazamika kwa macho hakina nguvu ya kuleta kisichotazamika kwa macho. Kwa jina la Yesu, badilisha namna ya kufikiri, badilisha namna ya kuona. Watu wakaone wanawake sahihi wa kuwaoa, wakaone wanaume sahihi wa kuwaoa, wakaona kazi na biashara za kufanya katika jina la Yesu. Neema yako itembee pamoja nao katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa utabadilisha maisha yao, kwa kuwa watatendea kazi neno hili katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni asubuhi tulivu hii. Kwa mawasiliano nasi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 255 629 920 640. Nitarudia tena, utawasiliana nasi kwa 255 629 920 640. Hizi namba zinapatikana pia kwa WhatsApp. Kumbuka anaendelea kukuambia kwamba bado tunahitaji kukuhudumia kwa neno, lakini pia tuko tayari kukuhudumia kupitia ukiwa una mikutano ya Injili tunaweza tukaja tukarusha live. Ukiwa una kipaimara, una send off chochote, tunaweza tukakupigia mikanda yako ya video na pia picha za mnato kwa tunao mafundi na wataalamu waliobobea katika fani hiyo. Tuwezeshe tukuwezeshe. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Baki umebarikiwa, uwe na siku njema yenye neema kwa jina la Yesu, amen.